Raised by the G2G arrangement.
Jeff Kirui, KTN News.
Na huku mazungumzo ya maridhiano yakiingia wiki muhimu na muda wake ukiendelea kuyoyoma, kuna ishara ya mazungumzo hayo kutibuka baada ya mirengo yote miwili kusema kuna baadhi ya vipengee ambavyo wanataka vipewe kipaumbele ila kuna ukinzani. Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Nia mbaya, nia ni moja, mwananchi angalau apate chakula.
Sababu ya ushuru kupanda, mafuta kupanda, ni wenzetu kupandisha ushuru. Walipotoa 8% pale Uhuru Kenyatta alituachia VAT, ndio mafuta ili double, ikatoka 8% ikaenda 16, ikatoka bottom ikaenda wapi?
Hawa Wakenya hawajatuma Azimio kwenda kukaa pale kuongea maneno ya viti na vyeo, maneno ya ati the creation of the office of the Prime Minister or the office of the official leader of opposition. Hiyo maneno ikae huko, mturudie hapa mseme wale wamekataa kurudisha chini gharama ya maisha. And I want to speak as an elder of the church.
Kinara wa Kenya Martha Karua, ambaye pia ni mmoja wa Azimio, alisema hawatosita kurejesha maandamano hali ya maisha ikiendelea kuwa juu.
Ours is to give notice of intention. What the illegitimate KK regime does with that is their business.
Kamati hiyo inayoongozwa na kinara wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ilibidi kusitisha vikao vyao vya kuandika ripoti hiyo wiki iliyopita ili kujaribu kupata suluhu ya kupunguza gharama ya juu ya maisha. Kamati hiyo wiki hii inatarajiwa kuwa na kikao na Wizara ya Hazina kabla ya kukamilisha ripoti hiyo itakayopewa viongozi wao ambao ni Rais William Ruto wa Kenya Kwanza na Raila Odinga wa Azimio.
You see, there are proposals on the table, principally that those that touch on taxation and something like the housing fund, which is also falls within that ambit. And it's those issues that we want to engage the National Treasury further on before we are able to make a final determination on the way forward.
Kamati hiyo ya maridhiano siku yoyote kuanzia Jumanne wiki ijayo.
Mafuriko yameonekana kusababisha hasara kubwa. Hili limemsukuma gavana wa kaunti hiyo kuwataka